Siwezi kuelezea ni muda gani, lakini inachukua muda kuwa sawa, unaelewa? It's take time to be okay, kuona kwamba it's okay, unanielewa?
Okay, hata zile tunaenda kwenye I hate doing this but I have to, zile picha, unajua sisi wanawake tunakuwaga na ile yani mwana watu wote ni wawili ni maarufu, ndoa yao ilifana kidogo. Kuna namna ukienda kwenye blogs, kwenye pages tofauti tofauti, watu wakataka kuonyesha hiki na kile. Mentally ile process ya kuona zile ndoa Hamisa mara sijui hivi, did it affect you?
Pale nilikuwa tayari niko very fine. Yani yeah.
Ulikuwa usha move on?
Really?
Pale ambapo yani sasa pale mtoto wangu mkubwa kabisa ana miezi 6 sijui ngapi, pale tayari nilikuwa niko sawa, yani labda kipindi cha mimba useme kule kidogo, lakini pale tayari nilikuwa najua kwamba hichi kitu kinatokea kabla kija mitandaoni, mimi najua. Kwa hiyo labda kikija mitandaoni tu ndo nakuwa surprise, hey, jamani, lakini mimi nilikuwa najua.
Okay.
Yeah.
Mungu atanisaidia ninakuwa kama moyo kama wako, nitakuwa nakufuata unanipa lessons.
All right. Wewe hata ukifuata huku ukapewa lesson.
Haya mambo unafikiri anahitaji hata ushauri.
Kwa hiyo ulikuwa upate ushauri kutoka kwa yoyote?
Mimi nilikuwa sishii na mtu yeyote vitu vyangu. Yaani hadi familia yangu alikuwa wanajua tu kama Vanessa yuko hichi kimetokea, lakini eti nipige mama, yes, nini, nini, nini.
Kweli?
No. Mimi yani kuomba ushauri hapana.
What?
Ila tu nina watu ambao babangu labda, mwanangu uko sawa vipi, unaendeleaje, fresh fresh, atakupigia simu kwa siku hata mara 4 hata mara 5. Rafiki yangu Karen atakupigia simu, yani Karen ndo muda wote anataka alipo yeye na mimi niwepo.
Nice.
Wao wanaamini kwamba huyu mtu hayuko nini,
Sawa.
Iko sawa.
hayuko sawa, tunatakiwa tumweke karibu. Kwa hiyo pia watu waliokuwa wamenizunguka, they make it very easy for me kuwa.
Nice.
Kwa hiyo ilipita tu kama upepo shwa.
Mi najua rafiki yangu tungekuwepo ICU pamoja, niko pale sijielewi, drip inanipiga.
Wewe ni kweli tungekuwa ICU. Huyo.
Mtangazaji wa Wasafi yuko theater ama lachi lachi.
Lachi lachi ndio unayoipendaga.
Amna.
Ya mwisho nauliza mimi, you and Hamisa mlishai kufahamiana? Mlikuwa marafiki? Mshai kukutana?
Sijawahi hata kukutana naye, sijawahi kufahamiana naye, hajawahi kuwa mtu wangu wa karibu.